Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwenye upande wa taarifa za kimichezo ambazo tuko nazo ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amesema haridhishwi na mwenendo wa ratiba pamoja na uendeshaji wa ligi kutokana na klabu ya Simba kubakiwa na viporo 11. Kocha huyo ameamua kufunguka tena kutokana na mechi nyingi ambazo Simba wamebaki nazo msimu huu wakati timu zingine zikiwa na michezo michache. Ameeleza kwa kuwataka TFF na bodi ya ligi kupanga ratiba kwa umakini bila kuonyesha upendeleo wowote kwa timu zingine, jambo ambalo kama yeye halifurahii. Katika ratiba mpaka sasa inaonyesha Simba amesaliwa na mechi takriban 16 ili kumaliza ligi msimu huu, lakini kuna baadhi zimebakiza mechi 5. Zahera pia amesema kuna upendeleo kwa namna moja ama nyingine unafanyika kutokana na timu yake kupangiwa mechi nyingi mfululizo ambazo zinafanya wachezaji wake wapatwe na wakati mgumu. Zahera amedai wingi wa viporo hivyo kwa Simba inaondoa ushindani wa soka kwenye ligi kwa sababu wengine wamebakiza mechi 5, 6, 7, 8 huku Simba wakiwa wamebakiza mechi 16 kumaliza ligi. Hiyo ni kauli ya Mwinyi Zahera. Lakini ofisa habari wa Yanga Dismas Teni amewatupia dongo mashabiki wa Simba mara baada ya kuweka picha na maelezo kuelekea mchezo wao ujao dhidi ya TP Mazembe Englebert katika ligi ya mabingwa Afrika. Katika posti yake, Dismas Teni ameambatanisha na picha inayoonyesha namna Mazembe walivyoifunga klabu Africain jumla ya goli 8-0. Na mara baada ya kuposti hivyo akaandika ifuatayo: wakati mwingine soka lina matokeo ya kikatili sana. Ni vyema kujiandaa kisaikolojia. Nijuavyo mimi kucheza na Mazembe Dar es Salaam ni tofauti na kucheza na Mazembe Lubumbashi. Kila laheri watani huku mwendako, but mkiona imezidi kama vipi, wekeni mpira kwa pani tu. Akiweka emoji akionekana anacheka. Hivi ni vijembe vya watani wa jadi kuelekea mtanange huo wa siku ya Jumamosi, ambapo Simba atakuwa Lubumbashi kule Kongo kucheza na TP Mazembe Englebert katika mchezo wa robo fainali, mchezo wa pili ambapo Simba akishinda basi atasonga mbele na kuingia nusu fainali, endapo Mazembe atashinda naye pia ataweza kuingia hatua ya nusu fainali. Hata hivyo, timu hiyo ya Simba inataka kuondoka na ndege maalum ya kukodi Ijumaa kwenda mjini Lubumbashi DRC kwenye mchezo wa marudiano robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji TP Mazembe Jumamosi ijayo, na watageuza mara tu baada ya mchezo kwa matokeo yoyote. Ndege hiyo pia itakuwa na nafasi kwa mashabiki ambao kila mmoja anatakiwa kulipia dola za Kimarekani 500 nje ya visa, dola 100 na kujigharamia malazi. Kila laheri Simba, Mungu ibariki Tanzania ili iweze kufanya vyema katika upande wa soka. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata stori mbalimbali. Hii ni Kismaty TV Online.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.